Makamu wa Rais Daktari Philip Mpango amezindua maonesho ya wakulima kitaifa Nanenane mkoa wa Mbeya yakijumuisha asasi mbalimbali za kilimo, pembejeo, mashirika ya umma na idara za serikali. Shirika la simu TTCL ni miongoni mwa mashirika yaliyoshiriki maonesho hayo katika uwanja wa John Mwakangale, lengo likiwa ni kutoa elimu kwa wateja sambamba na kuitambulisha huduma mpya kama anavyoeleza meneja banda la maonesho Jafari Juma Semkiwa.
Kwa majina naitwa Jafari Jumaa Semkiwa, ni meneja banda wa shirika la mawasiliano nchini Tanzania TTCL. TTCL tumekuja kwenye viwanja vya Nane Nane kwa ajili ya kuweza kutoa huduma kwa wateja wetu na kuonyesha bidhaa ambazo tunazitumia au TTCL inazitoa kwa ajili ya wateja. TTCL inatoa huduma ya internet pamoja na sauti. Sasa wateja wetu au Watanzania kwa ujumla wanatumia sauti, wanatumia na internet. Kwa hiyo kama TTCL ndio shirika pekee ambalo sasa linamjali Mtanzania kwa sababu huduma zetu ni nafuu lakini ni salama. Hivyo basi ni washauri wa Tanzania wajitokeze, wafike kwenye jengo letu, waweze kujionea bidhaa tulizonazo. Kwa mfano, kwa huduma za fixed, tunaita huduma za landline, ni huduma za internet ambazo ni unlimited shared. Kwa mfano, kwa shilingi 55,000, kwa shilingi 55,000 unapata 20 Mbps to 10 Mbps, tunaita fiber mlangoni kwako. Hii ni huduma ambayo kwa sasa ndio iko sokoni na ndio huduma ambayo tunaipushi kwa sababu tunataka Watanzania wote nyumba kwa nyumba waweze kupata hii huduma. Fiber mlangoni kwako ni huduma ambayo mteja wa hali ya juu lakini wa hali ya chini anaweza kuimudu kwa sababu ina gharama nafuu sana. Tunaanza na kifurushi cha shilingi 55,000, 20 Mbps kwa 10 Mbps. Lakini pia tuna kifurushi cha 100,000, 30 Mbps kwa 20 Mbps upload. Lakini pia tuna kifurushi cha 150,000 ambacho ni 60 kwa 30. Lakini pia tuna kifurushi cha 200,000 ambacho ni 100 kwa 50. Kwa wale watu ambao kwa mfano nyinyi waandishi mnapenda kustream, sasa hiki cha 200,000 ndio chenyewe sasa. Huwezi ukakutana na scratch aina yoyote, unapata huduma vizuri bila shida yoyote. Kwa mfano, unaweza ukaangalia kwenye screen yetu hapa. Tumeconnect moja kwa moja internet. Haina scratch aina yoyote kama ambavyo unaweza kuona. Iko vizuri, haina shida yoyote, ni angavu. Kwa hii huduma ya fiber mlangoni kwako ni mkombozi kwa Watanzania na kwa wateja wote wa internet ambao wanahitaji kufanya biashara, wanahitaji kutumia kwa ajili ya majumbani. Hii sasa ndio kila kitu. Niwaombe Watanzania wajitokeze kwenye jengo letu. Tuna fomu ambazo tunazitoa kwa ajili yao. Kwa mtu yote ambaye atakuwa anahitaji huduma hii afike kwenye banda letu, tutampatia fomu atajaza, na sisi tutamfikishia huduma hizi kwenye nyumba yake, kwenye ofisi yake au sehemu yoyote ambayo ipo. Na hii ni Tanzania nzima, hata kama yuko Mwanza, yuko Iringa, yuko Kigoma, yuko sehemu yoyote ndani ya Tanzania, tunamfikishia bila shida yoyote. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania wafike kwenye banda letu, wajionee bidhaa tulizonazo, wajionee maajabu ya internet ambayo yamekuja sasa kwa ajili ya kuwakomboa.
Nao baadhi ya wateja waliotembelea banda hilo wameridhishwa na huduma zinazotolewa na shirika hilo la umma.
Jina naitwa Emmanuel Pandai, natoka halmashauri ya wilaya Ileje. Leo Nane Nane nimekuja kutembelea banda la TTCL. Nimejionea kwa maana ya huduma, nimependa mfumo wa mtandao kwa maana ya mimi nataka kufanya biashara kwa maana ya kusaidia watu kimtandao, sio? Kwa hivyo nategemea kuwa na stationery ambayo naweza nikawasaidia watu kwenye mambo ya mtandao. Kwa hivyo moja ya huduma ambayo nimeipenda ni mfumo wa modem yenye kasi, kwa maana ya kwamba ukiwa na aina ya mfumo na mtandao unaweza kufanya biashara vizuri. Kwa hivyo nimependa aina ya modem ambazo zimetoka na kwa utofauti wa aina ya huduma ambayo inatolewa. Moja ya dhana ya maendeleo ni pamoja na kuwa na mtandao mzuri. Kwa hivyo nimependa namna ya mapokezi na aina ya huduma ambayo inatolewa. Kwa hiyo nimekuwa mmoja wa mabalozi wa kuona kwamba tunahitaji kuwa na mtandao mzuri ili tufanye maendeleo ya kibiashara na maendeleo ya kusaidia watu moja kwa moja.
Naitwa Betha Andrew Ngomale, natoka Iromba, nafanya kazi Dar es Salaam Exim Benki. Sasa hivi nimekuja likizo, kwa hiyo nimekuja kutembelea. Nimeridhika na huduma hizi. Imenivutia huduma ya fiber mlangoni kwako. Ndio. Nawaambia watazamaji kwamba huduma hii ni nzuri.
Kauli mbiu ya maonesho ya mwaka huu ni Ajenda 1030, kilimo biashara, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Taarifa hii imesomwa nami Rukia Chasanika kutoka uwanja wa John Mwakangale mkoani Mbeya.